Bismillahi rahmani rahim. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wahudhuriaji wa darsa hili pendwa, wanafunzi wenzangu, ambao muda huu tupo darasani tena kwa maana nyingine. Kwa maana hiyo basi tunamaanisha kwamba tayari kila mmoja amejiandaa ili tuweze kuchukua madini hapa. Leo tunalo darsa moja muhimu sana sana sana, na mwalimu wetu ni yule yule Dr. Mwamba Sheikh Yusuf. Tena kwa sasa hivi ukizungumza lazima uanze na Mheshimiwa Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Alghazaliy. Huyu ni mtu ambaye kwa taaluma na ukubwa wa fani alizokuwa nazo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ameonekana pia anaweza kutoa mchango katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Hapa tunazungumza Sheikh Yusufu Diwani kwa sasa ni mkuu, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Manake hapa tulipo tupo katika mji wake. Nikwambie tu kwamba darsa leo linaendelea, lakini darsa la leo litakuwa katika ilmu hii hapa hii, hii hapa hii, albalagha. Albalagha tu hapo ndo tunakaa. Ukisema balagha, watu hufika sehemu wengine wakajua kwamba balagha labda ndio fani yenyewe hiyo. Balagha ni majumuu inayowakilisha hii fani yenyewe ambayo ndani yake kumebeba vitu vitatu takriban. Kuna maani, badii na bayani. Lakini walillahi alhamdu, leo darsa la leo Sheikh Yusufu Ad-Diwani atadadavua kutupa maarifa. Bado hatujaingia katika zile fani, kanuni zenyewe zile husika bado hatujazianza. Hapo kuna wadhaif. Sasa hapa Sheikh anakuja kutuelekeza pengine wadhaifu ni nini, balagha inafanya nini, je, ni vipi? Hapo tunaendelea katika hali ya kujimwaga. Mimi na wewe tukamate kitabu kama unacho, kama hauna kamata daftari, kalamu, tukae darasani. Wallahi makubwa yanapatikana hapa. Kuna mahoji mengi tutayapata sehemu pa kuweza kuhoji baada ya shekhe kuwa amefika tamati kwenye darasa hili. Muda huu kwa heshima kubwa kabisa naomba nimuinue Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Karibu kwa heshima yako mheshimiwa huyu, karibu uje upige vitu tena katika mji wako. Tupo katika mji wako, karibu. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, ndugu zangu, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa yetu, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama kawaida tupo katika ilmu albalagha, tunasoma ilmu ya balagha, na kitabu ambacho tunachokisoma kama kawaida ni kitabu kinachoitwa Al-Kafi fil Balagha kilichoandikwa na bwana mkubwa huyu Ayman Amin Abdul Ghina. Na katika durus ambazo tulizopita hapo mwanzoni, na leo tumefikia katika wadhaif. Tunaposema wadhaif, maana yake tunakusudia kutazama kazi za ilmu hizi ambazo tunazosomesha. Je, hizi ilmu zina kazi gani? Jambo ambalo kama utalifahamu hili, Allah atajalia kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School inayopatikana Kigoma Ujiji, Tanzania, chuo ambacho kilichojengwa mwaka 1943. Alhamdulillahi rabbil alamin, tukiwa chini ya Sheikh wetu Sheikh Khalfan bin Sheikh Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala ya malezi ya Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi, awalinde mashekh zetu hawa kutokana na sui za aina mbalimbali, na wajalie wawe ni katika watu wema duniani na akhira kwa hurma na utukufu wake. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea katika ilmu albalagha na tunakwenda kutazama wadhaifun, Maana yake kazi za ilmu mbalimbali ambazo tunazisoma katika grupu letu hili la Yanabiul Maarifa, kwa maana kisima cha maarifa. Nini maana ya kusema haya? Ni kwa sababu kubwa zifuatazo. Jambo la kwanza, tunaanza wadhifatu ilmi sarfi, kwa maana wadhifa au kazi za ilmu ya sarfa. Yani hii sarfa ina kazi gani? Kazi ya ilmu ya sarfa tunasema an-nadharu fi abniyati al-alfadhi wa ishtiqaqiha. Sarfa moja katika kazi zake za msingi ni kutazama majengeo ya maneno washtiqaqiha, na ishtiqaqi zake. Kwa maana tunaposema ishtiqaqi zake, maana yake ni yale maneno yenyewe asili yake yameanza wapi. Ukisoma kule katika ilmu ya sarfa tunasema moja katika kitu cha msingi ya ilmu ya sarfa ni kufanya qiyas al-lugha, vipimo vya lugha. Kiasi cha lugha maana yake ni kufanya vipimo vya lugha. Mfano mdogo mtu anasema ikraman au ikram. Ikram, tunachofanya tunaangalia abniyatul alfadh, kwa maana majengeo ya maneno washtiqaqiha, na zile ishtiqaqi zake. Kwa maana ikrama kwa qiyasu sarfi inatoka wapi? Aslul kalima karuma, karuma. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi awwalihi alhamzatu lit'adiyya fasara akaruma, akaruma. Thumma uskinat fa'u alkalima litamami bina'i alwazni fafutihat ainu alkalima litamami bina'i alwazni fasara akrama, akrama yukrimu ikraman, akrama yukrimu ikraman. Kwa nini tunasema wadhifa ilmu sarfi an-nadhar fi abniyati al-alfadhi wa ishtiqaqiha, ni kutazama katika majengeo ya maneno na ishtiqaqi zake, kwa maana hayo maneno yameanzia wapi, yamebadilika yakaja wapi, yakaenda hatua gani mpaka kufikia hapo yalipo. Ndiyo kazi ya msingi ya sarfa, na sababu ya kufanya hivyo ni wewe kuweza kujua maani halisi ya kilichokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema kabla hujatafsiri Qur'an, kabla hujafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad, kabla hujafasiri maneno ambayo kwayo yanatengenezea hukumu na sheria, lazima kwanza hivi vitu uvijue, ndipo utafanya mambo kwa ufasaha uliokuwa mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mpaka leo utajua kwamba wadhifa wa ilmu ya sarfa ni nini? An-nadhar fi abniyati al-alfadhi wa ishtiqaqiha, ni kutazama katika majengeo yale ya maneno na ishtiqaqi zake, yale maneno yanayozaliwa katika maneno hayo, lazima utazame vizuri. Ndio wadhifa wa kazi ya ilmu ya sarfa. Lakini kadhalika wadhifatu ilmi nahwi, lakini wadhifa wa ilmu ya nahwu ni nini? Tunasema an-nadharu fi i'rabi al-alfadh wa dhabti akhiriha, ni kutazama katika irabu za maneno. Irabu za maneno maana yake tunakusudia irab, tunakusudia fatha, kasra na dhamma na sikne. Hizi ndio zinaitwa i'rab. Hizi tunaita ni aina za i'rabul asliya, yani aina asili za irabu. Kwa kinachofanya ilmu ya nahwu ni nini? An-nadharu fi i'rabi al-alfadhi wa dhabti akhiriha, ni kutazama irabu ya maneno hii, kwa maana fatha, kasra, dhamma na sikne, ambazo ni alama nne muhimu za asli, ndiyo inatazama ilmu ya nahau wa dhabti akhiriha, na kudhibiti mwishoni mwa maneno. Yani yenyewe kazi yake inadhibiti mwishoni mwa maneno. Je, hapa pameingia harfu gani? Harfu jar. Basi neno linalofuata lazima liwe majrur. Hapa pameingia harfu gani? Harfu tadullu ala aljazmi au harfu aljazmi. Kwa hiyo kinachokuja mwishoni lazima iwe majzum. Kwa hiyo tunatazama ilmu ya nahau inatazama katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wadhifatu ilmi almaani, Wadhifa wa ilmu ya maani, ambapo tunasema maani, bayani na badii ndiyo fani ambayo ukisema balagha maana yake unajumlisha maani, bayani na badii, ndiyo maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wadhifatu ilmi almaani, kazi za ilmu ya maani, kazi yake ni nini? Tunasema yusaidu fi tawsili almaana bitariqatin sahihatin min nafsi almutakallimi ila dhihni sami'i. Tunasema kazi ya ilmu ya maani yusaidu, inatoa msaada au inasaidia fi tawsili almaana, katika kuiwasilisha maana bitariqatin sahiha, tena kwa njia iliyofasaha, min nafsi almutakallimi, maana hiyo inayotoka kwa msemaji, ila dhihni samii, na ikaenda maana iliyo salama katika akili anayesikiliza. Sikiliza vizuri hapa. Kumbe maani kazi yake ni kusaidia kuwasilisha maana bitariqatin sahiha, tena kwa njia iliyo fasaha, min nafsi almutakallimi, toka katika nafsi ya anayezungumza, ila dhihni samii, na kwenda katika akili ya anayesikiliza. Kumbe maana yake yapo maneno magumu, ambayo maneno haya magumu kama utakuwa unajua ilmu ya maani ndipo utaweza kuyabaini maneno haya yamekaa katika utaratibu wa hali ya aina gani. Mfano tunasema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na atakuja Mola wako na malaika wamejipanga safu, kama wanavyofasiri baadhi ya watu. Kwa mazingira haya, kwa mujibu wa ilmu al-maani, tunasema mtu akifasiri hivyo kakosea, kwa sababu msemaji hakukusudia maana hiyo, kwa sababu kutakuwa na masali, huyo Mungu anatoka wapi na anapokwenda ni wapi? Kwa mazingira kama hayo, ndio maana tunasema yusaidu fi tawsili almaana, inasaidia katika kuifikisha maana bitariqatin sahiha, katika njia iliyo fasaha, min nafsi almutakallimi, toka katika nafsi ya mzungumzaji, ila dhihni sami, kwenda katika akili ya mtu anayesikiliza. Ndio maana katika ilmu albalagha, katika darasa lililopita tumesoma ma yastad'i min alkalami ijazan, ma yastad'i min alkalami bastan mutawassita, ma yastad'i min alkalami bastan mutawalan. Yani kuna watu ambao ukiwaongea nao kimajazi kwa maneno mafupi tukeshaelewa, hawa ni watu ambao uelewa na akili zao ziko juu. Lakini kuna mwingine ambaye anataka kidogo ulete sharhi, lakini mwingine anataka sharhi iwe kubwa sana ndipo aweze kuelewa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ilmu almaani inatusaidia kuwasilisha maana iliyo fasaha kabisa katika inayotoka kwa msemaji kwenda kwa msikilizaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wadhifatu ilmi albayan, wadhifa na kazi ya ilmu ya bayani ni nini? Yaj'alu alkalamu wadihan, yani inafanya maneno kuwa wazi, maneno yanakuwa wazi. Tena fi dilalati ala almaana almurad, maneno yanakuwa wazi kwa kufata dalili ya maani ya kilichokusudiwa, kwa kufata dalili ya maani ya kilichokusudiwa. Nimetoa mfano nikasema wajaa rabbuka, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wal malaku, tafsiri tuna tafsiri na akaja Mola wako na malaika wamejipanga safu. Tafsiri hii ukienda katika ilmu albayani inakukataa vile vile. Nasema yaj'alu alkalamu wadihan, ilmu albayan inayafanya maneno kuwa wazi, kuwa wadhih kabisa, lakini uwazi wenyewe fi dilala, lazima uwazi uende sambamba na dalili ala almaana almurad, ambayo inayobainisha maana ya kilichokusudiwa. Wajaa rabbuka, na akaja Mola wako. Wajaa hukmu rabbika wal malaku saffan saf, na itakuja hukumu ya Mola wako katika siku ya Kiyama. Ndiyo maana yake hapa kuna vitu anaita ijaz, yani kuna majazi hapa tena, ijazu alhadfi, majazi ya kuondoshwa baadhi ya maneno katika hali za namna hii. Kwa mazingira kama ukisema atakuja Mola wako, maana itatukataa kwa sababu Mungu anatoka wapi na anakwenda wapi? Hili ni swala la msingi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallahu fil ardi la wa fis samai la, Mwenyezi Mungu yupo mbinguni na yupo ardhini. Swali sasa, anatoka wapi kwenda Wapi? Hili ni suala ambalo bila shaka litatuhitaji dalili ya kutosha. Kwa dalili inatuonyesha kwamba hapa kuna majaz, maanake na itakuja hukumu ya Mola wako katika siku hiyo ya Kiyama, hali ya kuwa malaika wamejipanga safu, wamepanga safu kwa sababu ya hukumu inayofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika ilmu albayan tunasema yaj'alu alkalamu wadihan, inafanya maneno kuwa wadih, kuwa wazi, fi dilala, lakini akienda sambamba na dalili, ala almaana almurad, dalili inakwenda sambamba na maana ya kilichokusudiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio wadhifa wa ilmu ya albayan. Lakini wadhifatu ilmi albadii, kazi za ilmu ya badii ni nini? Tunasema yusaidu fi tahsini alkalami tahsinan lafdhiyan dhahiran. Ilmu albadii kazi yake inatoa msaada fi tahsini alkalam, ya kuyafanya maneno yawe mazuri, tena tahsinan lafdhiya, tena uzuri wa kuyatamka, dhahiran, tena kidhahiri kabisa. Ndio maana utakuta katika fani ya badii kuna zile jinas utakuta zinapatikana katika badii, kuna tauria utakuta zinapatikana katika badii, kuna zile kinaya utakuta zinapatikana katika badii. Kwa nini? Kwa sababu ni tahsinu alkalami tahsinan lafdhiya, zile ile tunaita saj'i zile tawafuq alfasilatain fi harfi alakhir wa afdaluhu ma tasawat fiqaruhu wa halumma jar, utazikuta zinapatikana katika badii. Kwa nini? Ilmu ya badii inatoa msaada wa kuyafanya maneno yawe mazuri tena katika dhahiri yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, hizi ni taarifu zinazoonyesha wadhaif, kazi za ilmu hizi ambazo tunazozifundisha na kuzielekeza biidhnillah. Na malengo ya msingi ni wewe kuijua Qur'an, malengo ya msingi ni wewe kujua sunna za Bwana Mtume Muhammadin katika ufahamu ulio fasaha na mwangaza ulio sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema tu jambo moja la msingi, epukana sana na maneno qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, kwa sababu maneno ya ibnu fulan yakiwa yanakwenda sambamba na kanuni, tunasema amepatia ibnu fulan na tutamfata kwa sababu maneno yamekwenda sawa sawa. Lakini ikiwa amesema ibnu fulan na maneno yake ukiingiza katika vipimo vya kiilmu na kanuni, lakini kanuni zinakataa na ibnu fulani ndo kaishasema, tunaachana na maneno ya ibnu fulani, si tunashika kanuni kwa sababu ndo ilmu yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia darsa zetu, mazuri yanaendelea kupatikana biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah, wallahi tunashukuru sana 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 mwanafunzi mwenzangu kwa faida ambayo tumeipata muda huu. Sheikh Yusufu Diwan Alghazaliy, mwamba huyu mheshimiwa mwenye mji wake wa Dar es Salaam, kwa hakika ameweza kudadavua kwa kina kabisa ilmu hii ya balagha. Mimi kuna mambo nilikuwa najifunza wakati Sheikh akipita na nikaweka kama akiba kidogo. Hapa nitamrudisha nyuma hapa Sheikh katika hizi irabu hizi ambako ni sehemu ya pili, ikiwa ni katika hizi kazi za wadhaifatu li ilmi ya nahwu, wadhifatu, nami inakuwa hivyo wadhifatu ilmi an-nahwi. Naona hapa kuna nadhru fi i'rabi alfaz, naona wa dhabti akhiriha.
Akhiri.
Shekhe akatuambia kuna hizi hapa ni fatha, kasra na dham. Nataka kujua tu Sheikh kwa faida na sakna, kwa faida fathateni haingii hapo, ikiwa ni sehemu tunaona tunaita kwenye mfumo mwingine kwamba ni tanwini, haiwezi kuingia katika hizi, labda kwa faida tu ya ziada, maana jua vitu ni vingi unavyo, lakini unatupa kidogo kidogo.
Sahih.
Je, fathateni ikiwa ni tanwini, kasrateni, haiwezi kuingia hizo hapo.
Kasratain, dhammatain, aiwa, hizo zina kanuni zake.
Zina kanuni zake.
Kwa sababu dhammatain, fathatain kuna wakati inaweza zikaingia mahala likawa ni ifadatul umum, ikawa kwa kuingia hizo ikawa inaonyesha neno hilo linafidisha tafsiri ya kila kitu, na kuna wakati mwingine inaweza zikaingia zikawa ifadatul ba'd, zikawa Zinafidisha baadhi tu, na sehemu nyingine zinapoingia zinakuwa ni naibi ya alifu na lam, yani inakuwa ni badala ya alifu na lam, ndo kunaingia tanwini katika hali za namna hiyo biidhnillah.
Naam. Taban. Naam. Asante. Taban. Tanwin.
Ikawa kama ni kitu ambacho tunaita maarifa kinakuja katika hali za namna hiyo.
Taban. Okay.
Sasa hilo huko bado ni mbali sana, ndio maana tunaanza kwanza hapa biidhnillah.
Asante.
Naam,
Taban, na sehemu nyingine ambayo mimi nilikuwa nimeiangalia sana ni hapa Sheikh. Niko hapa.
naam,
Wajaa rabbuka, wakati wewe ukitupa mfano mimi nilifungua mashafu sharif ili kuona vizuri.
sahih,
Sasa kuna kitu fulani kimenichanganya kwenye hapa, kuna ijaza alhadhfi wa takdiru yake ni hukumu, si ndio?
sahih, sahih.
Wajaa hukumu. Sasa ikiwa hivyo, nikitazama pale katika aya imekuja hii rabbu yupo katika dhammu ala wazani fa'ilu.
Rabbika, sahih,
Sasa labda nikajiuliza kwamba hapo kutakuwa kuna badalu minhu au kuna nini, kwa sababu muona imekuja wajaa rabbu, huyu rabbu amekaa kabisa katika nafasi ya kwamba yeye ni fa'ilu kwa mujibu wa haki ambayo alikuwa nayo.
sahih, sahih.
Wajaa rabbuka wal malaku.
Walmalaku,
Naona sasa na rabbu kapewa hukumu ile ile ambayo kapata na malaku ala annahu kwamba yashtarikani katika majii yao.
naam, naam,
Sasa tukasema hapa vipi itakuwa katika hii hadfi, vipi inakuwa kwamba huyu rabbu sio kwamba anakuja mwenyewe ikiwa tayari yeye mwenyewe ni faili kwa mujibu huu, au huyo haku anayoingia hapo kuwa sehemu ya rabbu.
La,
Haku huyo sasa hii rabbu tutamuiza ni nani wakati huu?
sahihi kabisa.
Naam, naam.
Tunaposema wajaa hukmu rabbika, na ikaja hukumu ya Mola wako, maana yake hukumu ndio inakuwa fa'il inayofanya kitendo cha kuja, lakini wakati huo wal malaku, wao tunaita alwau lilhal, ambapo hukmu rabbika wal malaku, na malaika, hali ya kuwa malaika wakati huo watakuwaje?
Naam. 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 Naam.
Safan safa, hali ya kuwa wamejipanga wakiwa katika safu.
Naam.
Ni halu mansub yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'li.
Naam. Naam.
Safan inakuwa ni inabainisha kwamba ni hali ya hao malaika wamekuja, inabainisha kwamba hali ya fa'il hina wuqu'i alfi'li, hali ya huyu wanaojipanga wakati hukumu inakuja na wakati wao wana Mwenyezi Mungu analeta ile hukumu yake.
Taban. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunaposema wajaa hukmu, inakuwa hukmu ni fa'il marfu'u bi dhammat dhahira fi akhiri wa huwa mudaf wa rabbi mudaf ilayhi majrur bil kasra wa huwa mudaf wal kaf mudaf wa huwa mudaf ilayhi wal kaf mudaf ilayhi kadhalika.
Naam. Naam.
Wal malak waw lil hal, al malaku ismu mubtada marfu, kwa sababu tayari kishaingia hii inakuwa ni mubtada, haiwi kwamba ni atfi kwamba imeungiwa kwamba wajaa rabbuka wal malaku saffan safa, atakuja Mola wako na malaika wamepanga safa.
Naam. Naam. Sawa.
Hii ni halu mansub yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'l biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Ahsante ya Maulaya.
Ya salam.
Swali linaendelea kuwa liko hapa kwa sababu gani?
Naam, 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 sah, sahih.
Kwamba katika nafsi ya Qur'ani imekuja hivyo hivyo wajaa rabbu. Ukitazama katika Qur'ani labda athalan ingekuwa imekuja katika wazani wa wajaa rabbika, tungesema hii haku ambayo ni mahdhufu ingekaa hapo. Sasa hii imekuja, je, tukitia haku sawa, ambayo hii ni hadhfi ambayo tumeiondosha, kama ni hadhfi ikiwa kwenye haku itasema katika nafasi ya fa'il, lakini rabbu anakuja katika akiwa naye na uzani ule ule wa dhamu.
Sikiliza kitu. Jambo la kwanza usema albayan yaj'alu alkalamu wadihan fi dilala, tunajalia kwa maana maneno yanakuwa wazi kwa kupata dalili, dalili ambayo ala maana almurad itakayosababisha maani ya kilichokusudiwa.
Sawa. Sawa. Ala almaana almurad. Kwa naam, naam.
Sasa ukisema atakuja Mola wako, maana ya kilichokusudiwa si sahihi, itakuwa ishapotea.
Naam.
Kwa kuwa tayari imepotea, hapa kuna ijazu hadfin.
Naam. Naam.
Ijazu hadfin ni nini? Kuja rabbuka katika sentensi haina shida, lakini inapokuja ijazu hadfin, ambapo ndivyo litakiwa kuwa katika hali za namna hiyo, kwa sababu haya ni maneno yanahitaji balagha, hayahitaji kinaha.
Naam. Naam. Sawa.
Ukisema hivyo utakuja hivyo, lakini kibalagha lazima maneno yapanguke, yawe sivyo katika hali hii, yaje katika utaratibu uliokuwa mwingine biidhnillah.
Asante. Asante. Raditu wallahi, raditu yalla, raditu wallahi.
Allahu akbar.
Shukran sana akhui. Asante sana. Zidta wallahi wa balaghta, wa Mwenyezi Mungu kufanyia pesa kubwa. Nikwambie tu mpenzi mwanafunzi mwenzangu, wallahi masomo ni makubwa. Na mimi nimuulize tu Sheikh kwamba juu anwani tumeiona balaghatu, halafu katika wadhaif tukaona imeingia ilmu sarfi, ikaingia ilmu an-nahwi. Wakati mimi nijua kwamba balagha, nikiona balagha tunajua ni bayani, ni maani, bayani, badii. Sasa hapa nimeona katika majmuu zimekusanywa zote tano katika mtazamo. Je, au hizi zote tano zina anwani Hii ya balagha, ndani ya balagha kuna nahau, ndani ya balagha kuna sarfu, au maki mimi nilihisi kama ndani ya balagha kuna bayani tu na maani na badii, lakini naona zimekusanywa hizi zote katika neno wadhaifu, lakini juu kuna anwani ya balagha. Naam, naam,
Sahihi. Hili suala liko hivi.
naam,
Balagha yenyewe kama balagha imejumuisha hizi fani tatu, kwa maana imejumuisha maani, bayani na badii.
taban, naam, badii, naam,
Lakini kabla ya kufika katika bayani, maani na badii, ili uweze kuijua balagha ni nini, lazima usome sarfa, lazima usome nahau, kwa sababu kama hujasoma sarfa na nahau, hii ilmu ya balagha itakuwa unaona nyota tu, kila kinachoelezwa unaona zako nyota nyota, kwa sababu huku ndio mahala ambapo tunaanzia ili kuifahamu vyema ilmu ya balagha biidhnillah alkarim.
naam, naam, taban. Asante. Mashallah, mashallah. Mpenzi mwanafunzi mwenzangu, kumbuka kwamba hii ni fani. Kumbe kuna baadhi ya aya, kuna sentensi ukiipita kinahawi na ukataa, na kuna aya zingine ili upite lazima upite kibalagha. Yaani ukiipita kinahau pengine inakataa kabisa, ukiipanga inakataa, lakini mtu akipita kinahau, akipita kifani nyingine ya balagha anapita hapo. Mfano miongoni mwa aya kama hizi ambako tayari zina mambo makubwa, zina ijazi, zina hadfi na nini, hizi ukizingiza katika mfumo wa nahau unaweza kuona kichwa kinakuuma kila wakati, ukaenda mbele na nyuma, ukaenda mbele na nyuma, kumbe tayari unalazimisha gia ambayo sio mahala pake. Hiyo gia ambayo unaipiga sio gia mahala husika. Kwa nikwambie tufanye juhudi sana kuisoma hizi fani. Wallahi Sheikh amepita kwelikweli hapa, palinipa shida sana, lakini namshukuru Allah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, kheri kubwa itapatikana. Sayyid, shukran sana.
Inshallah.
Ahsante Maulaya.
Inshallah.
Barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.